Ulikuwa mchezo mzuri wenye hadhi ya nusu fainali, maandalizi yalikuwa mazuri. Tumeshuhudia quality ikifanya maamuzi. Young Africans ina group la wachezaji, ina technical bench ambayo inajua nini inakitaka, inajua wapenzi wao wanataka nini, na jana tumedhihirisha hivyo. Katika msimu huu tumeweza kuona timu imeweza kushiriki katika makombe yote na tumefika fainali, makombe mawili tayari mkononi. Tunazungumza ngao ya jamii, lakini pia ligi kuu ya NBC Premier League, fainali ya Azam Federation Cup na fainali ya CAF Confederation. Ukitazama vizuri unaweza kuona maandalizi mazuri ambayo yalikuwa yameandaliwa kwenye timu na matokeo ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na sasa tunarudi kwenye focus ya mchezo wa tarehe 28 wa fainali dhidi ya USM Alger ambao utapigwa hapa Dar es Salaam, na baada ya hapo tutaelekea nchini Algeria kwa ajili ya mchezo wa fainali mzunguko wa pili dhidi ya wenzetu kutoka Algeria. Kwa maandalizi yameshaanza baada ya mchezo wa jana kuwa umekwisha, na tutaenda kuiandaa timu vizuri kwa ajili ya mchezo huu wa fainali. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha wapenzi, wanachama na washabiki wa klabu ya Young Africans, lakini wapenda michezo specifically football wa Tanzania kuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia fainali ya kwanza ya CAF Confederation ikifanyika katika ardhi ya Tanzania. Ni mchezo wa kihistoria kabisa na natamani mashabiki wetu wawe pale mapema kuhakikisha wanawapa nguvu vijana wao, sababu tumeona timu zote zinashinda nyumbani. Kupata matokeo nyumbani inaweza ikawa ni nafasi kubwa ya kukusogeza wewe katika ubingwa. Tumeona mchezo wa nusu fainali ambao tulicheza hapa dhidi ya Marumo Gallants. Matokeo yetu ambayo tuliyapata hapa yalitupa nafasi nzuri ya kwenda kumalizia mchezo wa pili nchini South Africa. Na hivyo hivyo katika mchezo wa fainali tunatamani tumalize mchezo wetu hapa ili tukienda Algeria twende na nafasi kubwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nichukue fursa hii kualika wanachama, wapenzi na mashabiki, twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu walimu wetu, tutoe hamasa kwa vijana wetu watakaoenda kuipeperusha bendera ya Young Africans, lakini kwa kipekee kabisa bendera ya Tanzania.